Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah leo nakufundisha dawa nyingine. Ndugu zangu, dawa tunaishi nazo katika majumba yetu, lakini hatuzijui kwamba hizi ni dawa. Sisi tunajua kwamba ni chakula tu kwa ajili ya kupikia mchuzi, kwa ajili ya kupikia nyama na kadhalika. Allah ameumba vitu vinavyotokana na ardhi kwa sababu sisi wenyewe tuna madini yanayotokana na ardhi. Hivyo basi lazima tupate madini yanayotokana na ardhi kupitia vyakula, yaingie katika vyakula, mchele, ndizi, ili kuongeza vitamini fulani katika miili yetu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na tuendelee kuishi na tuendelee kuongeza madini ya aina ya wanga na vitu vingine katika miili yetu. Kwa hiyo insha Allah leo nakufundisha nyanya ili uweze kujua matumizi yake ni aina gani, itakusaidia katika shida gani. Hii nyanya unayoiona hii, unayoidharau hii nyanya ni dawa ya mdudu wa kidole. Kama utapata shida ya mdudu wa kidole, mdore kidoreni, sehemu yoyote ya kidole ukawa unasumbuliwa na mdudu, basi insha Allah tafuta nyanya iliyokuwa imeiva yenye kufanana na kuiva kama hii. Baada ya hapo, ichimbue huku kwa mbele hapa, ichimbue vizuri. Baada ya kuichimbua, ingiza iko kidole chako usiku utakapokuwa umelala. Yaani wewe ingiza kidole hapa ndani, alafu lala nayo. Ukiamka siku ya pili, ukiona bado, siku ya pili tena chukua nyanya nyingine, toboa, weka tena kidole. Fanya hivyo muda wa siku 3 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, insha Allah mdudu atapotea mwenyewe, kidonda kitapasuka chenyewe, maumivu yataondoka yenyewe, na harama ya iko kidonda cha mdudu wa kidole itapotea yenyewe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na hautosumbuliwa tena na maradhi ya mdudu wa kidole kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa kutumia nyanya tu, nyanya tu, insha Allah. Leo nakufundisha hii nyanya, lakini leo nina dawa aina mbili ambazo tunaanza na hii, baada ya masaa 2 nitakufundisha nyingine insha Allah. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.